Maandalizi ya mechi nadhani kama hakuna mabadiliko kubwa kufatana na namna tulijiandaa na mamechi ingine tuliocheza. Bon, tunacheza na mpinzani mwenyewe tunajua uwezo wake. Ni timu iko na wachezaji wazuri, ni timu yenyewe wana organization nzuri na nadhani kama ni timu yenyewe itakuwa mechi itakuwa inafunguka. Mechi inafunguka kwa sababu moja tu, sababu timu zote mbili kwa mechi mbili iliyopita bado haiyakuwa na ushindi. Okay? Na kwa hiyo nadhani kama Dodoma Jiji wapo nyumbani, nadhani kama watafanya namna yote ya kuweza kutafuta ushindi. Ila gisi natoka kusema na tuna ile option, sie tuna option moja tu ya vile vile kutafuta pointi tatu, sababu mechi yetu mbili iliyopita bado hatuyapata pointi tatu, na kwa hiyo ugumu wa mechi nadhani kama itakuwa 50-50.
Wakazi wa Babati wametupokea vizuri, wamepokea timu vizuri na sisi tumefarijika. Kwa hiyo tunajisikia kama tuko nyumbani kwa sababu Babati na Dodoma sio mbali. Kwa hiyo kikubwa tumekuja kuwaletea burudani wakazi wa Babati hapa. Kwa hiyo njooni, Dodoma ni timu yenu. Kwa hiyo njooni pale mtupe support, muangalie timu yenu, mshangilie. Unajua nyinyi mkija pale mnakuwa kama mshabiki wa 12. Kwa hiyo kile tulichokiandaa sisi kule hakiwezi kufanya kazi bila nyinyi washabiki kuja pale kuiona timu yenu. Muwape support wachezaji wangu, basi naamini watawapa burudani nzuri na naamini tutashinda katika mchezo wa kesho. Na kikubwa labda niwapongeze wana Manyara kwa uwanja. Yaani ni wana pichi nzuri sana. Yaani uwanja ni mzuri, kwa hiyo timu hatuna sababu. Yaani hatuna sababu wala hatuna visingizio kwa kusema labda uwanja mbovu au hivi. Uwanja mzuri, hali ya hewa nzuri. Kwa hiyo mimi naamini watapata burudani nzuri tu kesho. Kwa hiyo nawapongeza kwa wana Manyara kwa jinsi walivyotengeneza uwanja. Sehemu nyingi tu zipo vina viwanja vikubwa lakini hamna pichi nzuri kama ya wana Babati. Kwa hiyo pichi ya Babati ni nzuri na mpira naamini timu yoyote ikikuta pichi nzuri inacheza. Kwa hiyo hata sisi tujishike, wanakuja Namungo sio timu mbaya. Namungo ndio ni timu nzuri na usajili mzuri, wana kocha mzuri. Kwa hiyo kwenye uwanja ule lazima uwe na timu hasa ili uweze kupata matokeo kwenye ule uwanja.
Sisi kama wachezaji kuelekea mchezo wa kesho tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri, kwa sababu tunaenda kukutana na mpinzani ambaye katoka kufanya vibaya kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo tunaamini kwenye mchezo wa kesho kwamba watakuja kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, kitu ambacho sisi hatuko tayari. Kwa hiyo kwa maandalizi yetu, kwa mwalimu ambao tumeyafanya wiki nzima hizi za mapumziko mpaka kufikia leo hii, kwa sisi tunaamini kama wachezaji kwa jinsi tulivyojipanga, tunaamini kesho tunaenda kupata matokeo mazuri.
Tuliweza kupata bahati ya kwenda kufanya mazoezi jana na tumeweza kukuta uwanja mzuri na tumeweza kufanya mazoezi vizuri. Kiujumla sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, saikolojia yetu iko sawa. Matokeo yaliyopita yameshapita, kwa hiyo tunaangalia mechi inayofuata. Lakini kikubwa kwamba tunakutana na wenyeji wetu Dodoma. Dodoma ni timu moja nzuri, lakini pia na sisi pia ni wazuri. Kwa hiyo natarajia kesho mechi itakuwa nzuri, moja ya upinzani mkubwa sana, na naomba washabiki waje kuangalia burudani. Na imani mechi itakuwa nzuri na tutapata matokeo Mungu akijalia.